Mtoto huyu ambaye nimembeba mikononi mwangu ana umri wa miaka 7 sasa, akiwa hawezi kuongea, kutembea au kula kitu chochote zaidi ya kunywa uji pekee. Wanajamii katika kata ya Mwanga wilayani Mkalama, ambako ndiko anakolelewa kwa sasa na Mama Elizabeth Salum, wanathibitisha kuwa mtoto huyu alitelekezwa na bibi yake kwa mama huyu, na hii ni baada ya mama yake mzazi kujiua kwa sumu kufuatia tatizo la ulemavu alionao mtoto huyu. Wasafi Media tumefanikiwa kumkutanisha mama huyu na mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Jesca Kishoa, ambaye amefanya ziara katika kata ya Mwanga kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi ambao walifurika kwa wingi kiasi cha mama huyu kushindwa kumfikia mbunge huyo. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Jesca Kishoa ameahidi kumlea mtoto huyu na amemkabidhi mama huyo fedha shilingi 500,000 kwa ajili ya matumizi, huku akiahidi kumnunulia kiti mtoto huyo.
Wamama wenzangu mnaniangusha sana. Hivi unatupaje mtoto? Unatupaje mtoto? Hata kama ana changamoto unamtupaje? Mama ni kitu. Wewe ni malaika. Mungu amekutumia kumtunza huyu mtoto. Nataka niwaambie wananchi wa kata ya Mwanga, mnamfahamu huyu mama? Anaishi hapa hapa. Na huyu mtoto ni kweli alipandikiziwa kwenye wilaya ya Mkalama. Natangaza kwa ujasiri mkubwa, nina watoto kutoka kwenye tumbo langu walioongezeka wawili, wa Iguguno na wa kata ya Mwanga. Kuanzia sasa, Kevin kuanzia sasa ni mtoto wangu. Inaumiza. Huyu mama mumtie moyo. Mumtie moyo. Sawa sawa. Nakupa shilingi 500,000 ya kuendelea kumhudumia. Kiti kinakuja na mengine mengi kupitia wewe.
Lakini Wasafi Media tuzungumze kidogo na huyu mama aweze kutuambia namna ambavyo anapata changamoto katika eneo la malezi. Karibu mama. Jina lako nani?
Naitwa Elizabeth Salum Abdalla, ni mkaaji wa hapa Mwanga, kata ya Mwanga. Kwa kweli mtoto huyu nina changamoto kubwa. Ndugu zake walimtelekeza, mamake alikunywaga sumu akawa amefariki, ilikuwa ni kama jirani tu wa karibu. Sio fahamu mahali kwao wanakoishi, ila alifikia tu maeneo ya pale kwetu. Akawa anapika kama mgahawa. Ndio ikatimaye siku moja akawa akaniambia, mama, naomba unishikie huyu mtoto umdhamini kiroho. Nikakubali nikamdhamini kiroho, lakini hatimaye nilimdhamini, ilikuwa ni siku ya Pasaka, ilikuwa ni siku ya tarehe 5. Ilipofika tarehe 18 hiyo hiyo mwezi wa 4, akawa amekunywa sumu mamake na huyu mtoto. Bibi yake akawa amemchukua huyu mtoto, hatimaye alimfikisha nyumbani kwangu, akawa ameulizia ulizia huyu mtoto alizaminiwa na nani, watu wakamuelekeza. Akamleta nyumbani kwangu, akafika akanikuta nakoroga uji wa watoto wangu. Nikamwambia mama karibu, nikampokea, tukakapokea kakatoto kwa sababu tulikazamini kiroho. Nikamchukua nikawa nimempakatia. Yule bibi akaniambia, mama, naomba unishikie huyu mtoto, naenda sehemu nitarudi nije nimchukue. Sikujua kana kwamba atakuwa ndio mazima. Lakini yule mama aliniachia yule mtoto na akaondoka mazima, hakurudi tena. Mpaka sasa ninaishi naye ni mwaka wa 6. Ni ana miaka 7.
Kwa hiyo mtoto ana umri gani hivi?
Kipindi kile yule mama amekuja kumtelekezea pale kwangu alikuwa na mwaka 1. Sasa hivi kwangu mimi nimekaa naye miaka 6. Na kila siku jioni lazima nimfunge pampers alale nayo. Kwa hiyo matumizi yanakuwa makubwa. Nikimlaza bila pampers akijikojolea, yani mpaka anachubuka, anapata vidonda. Sasa yani nakosa raha.
Ndio, na anaweza kuongea?
Hawezi kuongea na hata ugali kula hawezi. Yeye chakula chake kikubwa ni uji. Na mtoto nimeshapitia changamoto nyingi. Nimelazwa hospitali za Haydom karibia mara 2, nikabidi nikamwambia sina fedha, nikasaidiwa na ustawi wa jamii wa Haydom. Wakanilipia zile fedha, nikaja hapa Mwanga. Nikaja ofisini wakaniita, wakanipa barua, nikaenda Ulayani. Wakaniandikia Ulayani nao pia wakanipeleka Singida hospitalini. Ila nilitumia gharama zangu, hawakunipa gharama ya aina yoyote. Nilienda na gharama zangu, japo wenyewe walimtibu kwa gharama ambayo za mtoto matibabu. Ila gharama zangu zote kule nilikuwa najitegemea mimi. Wenyewe walinipatia lishe tu basi.
Na sasa hivi anaweza kasimama au mwili wake ukoje? Umekakamaa inakuwaje?
Yaani mwili wake umekakamaa. Kuna muda ukifika tunakasimamisha, kananyooka tu kanasimama, kakikaa muda kidogo kanaanza kutetemeka, kanalegea. Inakuwa ni changamoto. Na mimi pia nina mtoto mdogo sasa hivi, kana miezi 4, kachanga, kako hapa hapa. Nilivyomuona huyu mama, nilivyoambiwa na mwenyekiti, mama mpeleke huyu mtoto angalau pengine utasaidiwa hata angalau kidogo ili umpeleke hata kwenye matibabu ya mazoezi. Ndio hivyo basi, kama itakuwa sio bahati yangu leo basi. Ndio changamoto niliyokuwa naye mimi binafsi. Nilikuwa naomba msaada kwa huyu mtoto. Kama serikali itaniona basi angalau hata kama wakisema labda hawatanipatia fazi kidogo ya nani ya matumizi, wanaweza wakamchukua wakampeleka sehemu ambayo wanatunzia watoto yatima ili angalau na mimi nipumzike. Ila sio kana kwamba nimekataa kumlea, sijakataa kumlea, ila wangenisaidia matumizi ya mtoto. Mimi ninamlea mpaka mwanzo mwisho, mpaka hatimaye Mungu atakavyojua yeye. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa kwa kweli.
Wananchi wana changamoto wengi, lakini kuna mzee mmoja yani anahangaika sana, tunawaza tunamsaidiaje? Nikamwambia kwa sababu ya umuhimu wa kazi aliyokuwa anaifanya na kugusa maisha ya wananchi kwa kuwashonea viatu, na wanamjua na wanampenda, basi kwa kuanzia kwa changamoto alionayo nampelekea kiti cha kukalia na nimekuja nacho. Nitaomba kiti kiletwe hapa, mama akabidhiwe, umpelekee baba, umwambie kuna kiongozi anaitwa Jesca Kishoa, hujawahi kumuona, humjui, lakini ameguswa na tatizo lako sababu anajua umewatumikia wananchi kwa muda mrefu, lakini limekukuta na kukukuta. Anakupenda na amekugusa.
Asante sana na vile nakupenda mdomo kama mzungu.